Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallama Allahu wa baraka ala an-nabiyil karim Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi uli shurafa. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada za rehma zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia swala na salamu ziwaendee familia ya Mtume pamoja na sahabati alkirami alayhimu salam. Tukiwa tuko katika mwendelezo wa darsa zetu za mwezi wa Ramadhani, na leo tuko katika tarehe ya 21 ya mwezi wa Ramadhani ya mwaka 1445 Hijria. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia na kutuwezesha kwa baraka zake na uwezo wake kuweza kudiriki funga hii tukiwa na siha na uwezo wa kuweza kuitekeleza ibada hii. Ndugu zangu Waislamu, leo nina jambo ambalo tunahitaji kulizungumza, tuliseme ili kutengeneza mazingira mazuri na kujaribu kutengeneza umma wa Kiislamu. Kutengeneza umma wa Kiislamu kunahitaji gharama kubwa sana. Miongoni mwa gharama zinazotakiwa, kitu kikubwa ni uadilifu. Kitu kikubwa ni amana. Watu wajue amana waliopewa kwa ajili ya kuongoza Uislamu na kuongoza Waislamu wenyewe. Leo tutapita kwenye kisa kichache cha sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitabu chetu tunachokisoma ambacho tunaendelea nacho ni kitabu hiki Min Hayati Sahaba cha Daktari Abdurrahmani Afdal Basha. Na leo tutamtazama sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba mkongwe na aliyefanya kazi kubwa ambaye ni Abu Ubaidata bin al-Jarrah. Huyu leo tutazungumza baadhi ya kisa chake mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika pahala akasema, likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaidata bin al-Jarrah. Nitagusa kidogo kupitia kisa hiki, tuwaone maswahaba wa Mtume waliweza kuishi vipi na Mtume, lakini waliweza kumwogopa vipi Mwenyezi Mungu, pia wakajaribu kufanya haki na kutaka kuuendeleza Uislamu kwa hali zao, mali zao, elimu yao na upendo walionao. Kwa sisi Waislamu wa leo tumo hatarini sana, Waislamu wamo hatarini sana kwa sababu moja: viongozi wanaousimamia Uislamu waliopewa dhamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawabebi dhamana waliopewa, na kinyume chake wanaiangusha dhamana waliopewa. Tunalisema hili kwa sababu moja: tafiti zinaonyesha kwamba viongozi wengi wameshindwa kutumia rasilimali watu, wameshindwa kuimarisha rasilimali watu. Hapa tulipofika, Tumefikishwa kwa kukosa uadilifu na kushindwa kubeba majukumu tuliyopewa kisawasawa. Kwa nini tunasema tumeshindwa kutumia rasilimali watu? Ni kweli tumeshindwa kutumia rasilimali watu kwa sababu tumeshindwa kuwaaminisha wale ambao tunawaongoza. Tumeshindwa kuwaaminisha wale ambao wanatutegemea. Tumeshindwa kuwajengea mazingira ya uaminifu wa kutuamini wale wanaotufuata kama viongozi wao. Sikiliza maneno haya. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kisa cha bwana mkubwa huyu tunayemsema Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi, anatusimulia shekhe mtunzi wa kitabu hiki, anasema maneno haya: qadima wafdun minan nasara. Tunataka tujifunze, kwa sababu siku zote ili ufike lazima utazame umejikwaa wapi, usitazame umeangukia wapi. Tazama ulipojikwaa ili kesho usijikwae pale. Anasema shekhe huyu katika kisa cha Abu Ubaida bin al-Jarrah, anasema qadima wafdun minan nasara ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndipo ninapopakusudia. Lilikuja kundi la viongozi wa Kikristo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili kundi limekuja kwa Mtume kwa sababu Mtume alikuwa mwaminifu. Hili kundi limekuja kwa Mtume kwa sababu ndio rahma lilalamina. Kajulikanwa hivyo, ameeleweka hivyo. Kabla ya kupewa utume aliitwa As-Sadiqul Amin, mkweli na mwaminifu. Hawa wanakuja kumtafuta Bwana Mtume. Wanamwambia nini Mtume? Wamefika kwa Bwana Mtume wanasema, qalu, wakasema, ya Abal Qasimi, ewe Mtume wa Mungu, ib'ath ma'ana rajulan min ashabika, tunakuomba utusaidie kumtoa mmoja kati ya maswahaba wanafunzi wako uliowapa elimu yako wakaijua haki na kukujua wewe Muhammad. Ib'ath ma'ana rajulan min ashabika, tunakuomba tupe mtu mmoja katika wanafunzi wako, miongoni mwao hao tardahu lana, ambaye wewe unaridhika ukimtoa naye sisi tukatoka naye, utakuwa umetupa mtu sahihi. Hapa kwanza tunafunzwa. Sikiliza hawa makasisi na mapadri walivyokuja. Wanamwambia Bwana Mtume, ib'ath ma'ana rajulan min ashabika, tunakuomba Muhammad, hebu tuma mtu mmoja atoke na sisi, tumekuja kwa kukufuata wewe, toa mtu mmoja atoke na sisi, min ashabika, katika wale wanafunzi wako, tardahu lana, yule ambaye wewe unaridhika naye kwamba tukienda naye sisi shida zetu zimekwisha. Kumbe hapa tunafunzwa, wamemuomba Mtume wakijua atawapa mtu mwadilifu, wakijua watapewa mtu mkweli, wakijua watapewa mtu ambaye ana imani thabiti na Mungu, lakini anampenda Mtume mapenzi ya ukweli. Kwa hiyo yale atakayoenda kuyafanya, wana hakika ni sawasawa kafanya Muhammadi waliyeenda kumfuata. Wamekwenda kwa shida gani? Na wanataka mtu kwa Mtume kwa ajili ya nini? Wanamwambia maneno haya, huyo mtu tunayemtaka sisi, yahkumu bainana fi ashiyain min amwalina ikhtalafna fiha, huyo tunayekuomba Muhammad, tunataka utupe, yahkum bainana, awe hakimu kati yetu sisi kule katika matawi yetu, katika majimbo yetu, aende akatuhukumie huyu, Akatutengenezee usawa sisi. Hiki kimetufanya tumfate mtu huyu kwa sababu yahkum bainana fi ashya'in min amwalina, tumetofautiana sisi katika rasilimali zetu, tumetofautiana sisi katika miundombinu yetu, kidogo kuna utata umeingia. Lakini wewe Bwana Muhammad tunajua ni mwadilifu. Wewe Bwana Muhammad tunajua ni msema kweli. Wewe Bwana Muhammad tunajua shida yako, tunajua kazi yako. Wewe ni kuunganisha watu, wewe ni kutaka watu waendelee, wewe ni kutaka watu wawe wamoja. Hawa wanamwambia Bwana Mtume maneno haya. Kwa nini wamesema hivyo? Wanamwambia yahkum bainana fi ashiya'in min amwalina ikhtalafna fiha fa innakum indana ma'shara almuslimina mardiyuna. Hapa ndio napataka. Baada ya kuzungumza maneno yote, wanamthibitishia Bwana Mtume, wanamwambia fa innakum indana, hakika nyinyi Waislamu nyinyi, indana, pamoja na sisi Wakristo sisi, mardiyuna, ni watu wenye kuridhiana, ni watu wenye kuamiliana vema katika maisha. Na hapa ndio ndugu zetu, wakubwa zetu, viongozi wetu walikaa hapa. Baada ya kuyajua haya, wakatengeneza chombo kinachoitwa Umoja wa Maridhiano, chombo cha maridhiano. Kupitia chombo cha maridhiano hiki ambacho tunacho sisi kama Waislamu, tunajifunza nini kupitia maridhiano tuliyonayo? Hawa wenzetu wametoka kwao katika majimbo yao, wamemfata Mtume Muhammad wakimuomba awasaidie mtu. Wanajua kwamba kumbe ili tupate salama, ili tupate kuiga, ili mambo yetu yaende, hayawezi kwenda, tumfateni Muhammad. Na walipofika kwa Muhammad wanamwambia, tupe mtu ambaye wewe unaridhika naye, atakwenda kutusaidia, atakwenda kuweka mambo yetu sawa. Wameona kwa Muhammad ndiko pa kufuata usalama wao. Hapa tumetengeneza chombo kinachoitwa maridhiano nchini Tanzania, na kweli tuna chombo kinachoitwa maridhiano nchini Tanzania. Na asili ya maridhiano ni kutafuta haki, amani na usawa. Ndiyo maana ya maridhiano. Na ndiyo maana wenzetu walipokuja wakamwambia Mtume, fa innakum indana ma'shara almuslimina mardhiyuna. Maneno haya utayapata katika kisa cha Abu Ubaidata ibn al-Jarrah ndani ya kitabu hiki Min Hayati Sahaba cha Ad-Daktari Abdurrahman Afdal Basha. Sasa tunataka tujifunze sisi, lazima tujiulize Waislamu, na hapa ndipo ninapopataka mimi kupitia umoja huu wa mahusiano haya, tunatembeleana, tunaishi pamoja, tunatengeneza amani, upendo na haki kwa pamoja. Sisi tunafeli wapi? Ndio maana mwanzo wa mazungumzo yangu nikasema tunatakiwa tutazame tumejikwaa wapi, tusitazame tumeangukia wapi. Haya tunayazungumza kwa sababu moja. Ikiwa tunatembeleana, tunakaa pamoja, tunaishi pamoja, mipango yetu ni mimoja kwa ajili ya kutengeneza amani ya nchi, kutengeneza usawa na haki kwa kila mmoja ambaye ni Mtanzania, kwa kila mmoja kwa namna yake na nafasi yake, awe na amani yake. Sisi tunaiga nini kutoka kwa wenzetu? Midhali wao wameweza kuja kutambua kwamba kupitia Muhammadi tutapata kusaidiwa na haki zitapatikana, tutapata kuwekwa sawa na maisha yatasonga. Sisi tunaiga nini kutoka kwa wenzetu? Leo Ndio maana nikasema tumo hatarini sana, tumepoteza rasilimali watu. Wenzetu wameweza kutumia nafasi hii, wenzetu wameweza kushika vizuri hatamu ya nafasi hii, kutumia rasilimali watu. Kwa nini wameweza? Kwa sababu wamewajengea na wametengeneza mazingira ya kuwatia imani wafuasi wao, kuwaondoa mashaka wafuasi wao kwa kila kinachohitajika wanakiona kwa wakati. Kila wanalolitangaza wao lazima litendeke na lifanyike kwa wakati. Hata kesho wakiambiwa leo tuna ujenzi wa shule fulani, wako tayari kujitokeza, wako tayari kuchangia, wako tayari kutoa vyao ili waweze kufanikisha waliloambiwa na viongozi wao. Sisi tunafeli wapi? Haya tunayazungumza ili turudi nyuma, tujikague, tuone tunawezaje kurudisha imani za waumini wetu, waweze kutuamini katika utendaji wetu, waweze kutushika mkono na kutuunga mkono ili tuweze kupeleka mbele jahazi la Uislamu na Waislamu wenyewe. Leo nyote nyie ni mashahidi, nazungumza na waumini pamoja na mashehe. Tembea Tanzania nzima, ukikutana na heka za ardhi zinazoanzia heka 10 kwenda mbele mpaka heka 100, ukiuliza utaambiwa ni za Roman Catholic. Ukikutana na shule nzuri ambayo ni shule ya kiwango, ukiulizwa utaambiwa ni Santa Augustine. Ukikutana na jambo lolote zuri, ukiuliza utaambiwa hili ni la wenzetu. Wamewezaje? Tunashindwaje? Kwa nini hatuigi? Ikiwa tuna uwezo wa kukaa wote pamoja, tukashauriana, tukaelezana mazuri yanayoweza kututengenezea mazingira ya amani, haki na upendo, ikiwezekana tuwaulize pia wao wamewezaje kuweza kumuvu kimaendeleo mpaka hapa walipofika. Sisi tumefeli wapi? Na kwa nini tukubali kufeli? Jambo la kusikitisha. Mtazame Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno aliyowajibu, maneno ambayo ameyatoa kuwajibu mabwana wakubwa waliokuja kuwaomba, kumuomba mtu atoke kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wao, kuwawekea mipango yao sawa. Mtume anasema maneno haya, aliwaambia maneno, ituni al-ashiyata, nimekusikilizeni hoja yenu na nimepata hoja yenu, lakini nakuombeni munijie jioni. Ab'athu ma'akumul qawiyya al-amina, ili niweze kumtuma pamoja na nyinyi al-qawiyya al-amina, mwenye ushupavu, mtu mwenye ujasiri, lakini muaminifu. Hapa tupashike. Wao wamekuja kumwambia Mtume, ya Abul Qasim, ib'ath ma'ana, tunakuomba ututumie sisi, mtume mtu pamoja na sisi akatusaidie jambo. Mtume anawaambia ituni al-ashiyata, na kuombeni munijie jioni. Ab'athu ma'akum al-qawiyya al-amina, ili nikutume pamoja na nyinyi, nimtoe pamoja na nyinyi mtu ambaye mwenye ujasiri, mtu ambaye mwenye imani sawa sawa. Sisi tumefeli sehemu moja, tumevunja uaminifu kwa watu wetu kiasi kana kwamba tunashindwa kupiga hatua mbele za kimaendeleo, kwa sababu si kwamba watu hawapo, watu wapo. Tunafanyaje kutengeneza imani zao? Tunafanyaje kuwarudisha mioyo yao waelewe tunachotaka kukifanya kweli tunafanya kwa ajili ya lillahi, waelewe kwamba tunaposimamia tunakisimamia kitu ambacho wao wataona natija baada ya hapo. Ndugu zangu Waislamu, tuna haja ya kubadilika.
Tuna haja ya kutendea vema na kufanya vema kwa ajili ya kutengeneza Uislamu. Kwa kufika hapa kwa siku ya leo, niseme tulipenda kugusa kipande hiki kwa ajili ya kukumbushana nyinyi pamoja na mimi, ili kuweza kunusuru umma, lakini pia kuendesha Uislamu na kusukuma gurudumu la Uislamu mbele. Kufika hapa niseme wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.